Wanariadha 43 mapema hii leo walipimwa damu katika makao makuu ya shirikisho la riadha ili kubaini ikiwa wanatumia madawa ya kusisimua misuli. Shughuli hiyo inajiri siku mbili kabla ya mashindano ya riadha ya kitaifa.
Hawa watu wamesikia.
Kwa sasa baadhi ya wanariadha wanazidi kunoa makali yao kwa majaribio ya kitaifa ya riadha kabla ya kufuzu kuelekea nchini Urusi kwa mashindano ya dunia. Hata hivyo, mapema hii leo shirikisho la riadha nchini AK iliweza kuandaa shughuli ya kuwapima wanariadha 43 chembechembe za damu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa AK David Okeyo, hilo litawasaidia katika kuwanasa wanariadha wanaotumia madawa ya kusisimua misuli.
IF approached us through the medical commission of the IF. They asked us to get these athletes that they had already selected themselves to come here for what we call blood testing.
Okeyo alidokeza kuwa matokeo za shughuli ya leo zitalinganishwa na yale ya mwaka jana ili kubaini kama kuna wanariadha waliotumia mbinu za udanganyifu kabla ya kuelekea nchini Urusi kwa mashindano haya ya dunia.
When we go to Moscow, for example, and if one of the athletes that you have selected, if he wins, we don't want to hear that he won because of ABCD. He won clearly and fairly. So the exercise going on here is the blood test. We have an official that has come from the IF headquarters, from the doping department. He's here with them. And then we have our local DCOs.
Wale walioalikwa kwa shughuli hii ya upimaji damu walihusisha wanariadha nyota wa humu nchini. Victor Ogale, KTN Michezo.